Wamepima wakajiridhisha CCM ndicho chama chenye uwezo wa kuongoza. Na kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, chagua connection. Usichague mtu hata simu yake sina, akiandika message siwezi kumjibu. Usichague mtu ambaye kwa kweli akinibipu sitopiga kwa sababu jina lake sina kwenye simu. CCM oye! Mikono juu kwa wale watu walionielewa. Asanteni sana wana Mbeya. Jamani, jamani, kwa jirani kuna waka moto. Njoo Chama cha Mapinduzi, tumetulia na tulia na Samia. Njoo Chama cha Mapinduzi, tumetulia na tulia na Samia. CCM oye! Sasa kuna watu bwana huwa ni matomaso. Maana wataanza, oh, hizi kadi ni za kielektroniki kama mnavyoziona hapa. Au vipi? Mnaziona mjaziona? Haya, asante sana. Haya jamani, wote tumeshapata kadi eh? Haya, asante sana. Sasa tutakachofanya baada ya kuzipokea kadi hizi, unaona sherehe imeshaanza hapa. Karibuni sana CCM. Katibu wa chama uko wapi katibu? Ehe, asante sana, njoo upewe kazi hapa. Sasa zoezi la kuapa, kwa sababu tunatakiwa hawa watu waapishwe. Zoezi la kuapa mimi nashauri, kwa sababu na sisi wananchi tunataka tuwasikie angalau wakisema neno moja au mawili. Zoezi la kuapa tulifanye baadaye ili tuwape na wao nafasi ya kuzungumza. Sasa hivi tuendelee na sherehe ili mukali ule usipungue, au vipi? Hauwezi kupungua, au vipi? Haya, katibu, hizi hapa zimekabidhiwa. CCM oye!
Mama Samia safi! Tulia Ackson safi! Bunge wa mabunge wa dunia safi! Dada yangu safi! Mbunge wa Mbeya mjini tena mitano kwake. Mama Samia naye mitano kwake. Asante, asante. Asante. Kwa majina naitwa Nora Wilson. Mimi ndiye niliyekuwa katibu mwenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema kata Itezi. Nafikiri wengi mnanifahamu. Nafikiri wengi mnaujua moto wangu. Panapoharibika siko tayari kupafumbia macho. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini tena, Mheshimiwa mbunge wa nani, rais wa mabunge ya dunia, nikwambie kitu. Aisee, nakupenda sana. Ninakupenda tangu nilipokuona siku ya kwanza. Kama mwanamke mwenzangu ninakupenda. Nasema hili kutoka kwenye kilindi cha moyo wangu. Ninampenda Mama Samia. Ninawapenda wanawake wote ambao ni viongozi. Jamani, uongozi si kitu rahisi. Ukitaka kujua kwamba ni rahisi ama si rahisi, ingia ndio utajua. Lakini watu wanaongea, wanasema hawafanyi, hawafanyi, hawafanyi. Lakini mimi kwa macho ambayo Mungu amenipa, nimeona wanafanya kazi kubwa. Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Spika, Mungu akubariki sana. Unafanya kazi. Mama Samia, Mungu ambariki, anafanya kazi. Nyinyi wanawake wawili mnafanya kazi. Tanzania iko hivi ilivyo, mnafanya kazi. Huo ndio ukweli. Na hicho ndicho ambacho kimenivutia mimi kama mwanamke mpenda maendeleo katika nchi yangu, katika Itezi yangu, katika mitaa yangu yote minne, tukianzia Gombe Kaskazini, tunakuja Gombe Kusini, tunakuja Mwasote, tunakuja Itezi Magharibi. Ni maendeleo na yataendelea kuendelea kuwepo maendeleo. Ndugu yangu, hawa wanawake wamefanya kazi. Mungu awabariki sana. Sina budi kusema hivyo, na ndio maana nimeamua bila kushinikizwa. Hakuna mtu aliyenifuata kuja nyumbani kwangu kuniambia kwamba njoo uhamie Chama cha Mapinduzi. Nimekuwa na deni hili tangu miaka mitatu iliyopita. Miaka mitatu iliyopita kuanzia 2020, mheshimiwa, nimekuwa nikisumbuka Na moyo wangu nimekuwa nikipata shida sana, na ndiyo maana sasa yoyote aliyokuwa anaendelea mbele mimi nilikuwa sitaki kushiriki kwa sababu niliona yananipotezea muda. Niliona yananipotezea muda. Sasa kama yananipotezea muda, nimeamua kuja mahali sahihi. Nimekuja mahali ambapo nitakuwa huru. Sihitaji kukaa na mawazo kichwani kwamba hivi nikifunga duka langu hivi nitakuwa salama, hivi nikifika nyumbani kwangu nitakuwa salama. Sitaki maisha hayo tena. Sitaki maisha ya mawazo. Ninachokitaka ni maendeleo ndani ya kata yangu ya Itezi, na tutaendelea kupambana kuhakikisha barabara zetu zinapitika kwa ajili ya wananchi wa kata Itezi, maji yanapatikana, elimu bora kwa watoto wetu, miundombinu yote inakuwa sawa kabisa. Mheshimiwa amesema connection. Mheshimiwa amesema connection, na mnaelewa maana connection? Mnaelewa maana connection? Connection ni muunganiko. Ni muunganiko wa mambo. Ukachukua chura ukamweka hapo, ukamchukua simba ukamweka pale, ukamchukua twiga ukamweka pale, mambo hayawezi kwenda. Lazima upange vyura wote, lazima upange simba wote, lazima upange watu wanaofanana ili mambo yaweze kwenda, si ndio? Ehe, sasa nafikiri mnaona ndugu zangu wote hawa hapa nyuma. Naomba wengine tukae pembeni waonekane.
Tangulia mtoto, mtangulie mtoto. Tangulia Eriki, kae mbele. Eriki kaa mbele. Eriki kaa mbele. Eriki kaa hapo. Kaa mbele mdogo wangu Eriki. Kaa mbele Eriki.
Alafu niwaambie kitu.
CCM utaoa.
Katika siasa zangu zote ambazo nimezifanya ndani ya miaka 20 nilikuwa Chadema. Sijawahi kupata ubarikio hata wa damu yangu. Si mnanielewa? Muone kwamba hili jambo ni kweli Mungu ameamua, lina baraka. Hapa nilipo nina mtoto wangu wa kumzaa mwenyewe.
Eriki chukua t-shirt.
Ni baraka tosha. Naomba aje mbele hapa. Eric, sogea mbele.
Sogea mbele kupe t-shirt.
Huyu ni hata kwenye Biblia wanasema tutakwenda na watoto wetu. Huwezi kuwaacha watoto nyuma, unaangamia, unakwenda peke yako. Huwezi kwenda kanisani unaacha watoto nyuma. Huwezi kwenda kanisani unaacha watoto nyuma. Lazima uende nao, ndio connection tunazotaka hizo. Hapa nilipo nina kaka yangu aliyeniachia ziwa, akasema mdogo wangu nimekuachia, endelea kunyonya na wewe. Kaka yangu naomba upite mbele. Kaka yangu, brother yangu. Huyu ni kaka yangu, ndiko nilikofuata, aliyeniachia ziwa ni huyu. Yes, mjomba ni mama. Yaani nashindwa nisemeje. Nina mtoto wangu mwingine anaitwa Carlos, pita mbele. Nina dada yangu anaitwa Upendo, songa mbele. Upendo, songa mbele. Yaani huyu hapa.
Tumesumbuana sana Gombe.
Huyu hapa mnayemwona huyu. Tulikuwa mimi na yeye kwenye Chadema. Na Chadema ilikuwa inatutegemea. Hivi tumeondoka Itezi mheshimiwa, ni kilio. Ni kilio. Mheshimiwa, ni kilio. Naomba uamini kwamba ni kilio. Sijui tukwambie nini ndio uelewe. Tukajifanya tumepoteana lakini tupo. Kumbe tunatafakari, tunawaza tufanye nini? Tukaona hapana, mahali sahihi pa kuwepo. Twende kwenye chama tawala. CCM oye! CCM oye! Na wengine wote mnaoona hapa, kuna mamangu Mama Lucy yuko wapi hapa? Anasumbuliwa na miguu, nafikiri ameshuka. Amesumbuliwa na miguu, nafikiri ameshuka. Hawa ndugu wote mnaoona hawa, yani huu ni utangulizi.
Lakini mimi nataka niwaambie wana Mbeya, mmepata bonge bonge bonge, yani mmepata mtu ambaye kila mikoa wanatamani kupata mbunge kama Tulia Ackson. Uongo kweli? Ana akili, ametulia kama alivyo jina lake. Sasa kuweni makini, msidanganyike. Tulieni, pigeni kura zenu kwa nani? Kwa nani? Alafu tunaenda kwa mama la mama, Mama Samia Suluhu Hassan, mitano mitano. Oya mwanangu, mimi CCM kindakindaki, tunaelewana? CCM ndio imetuletea kila kitu. Tunatamba kwa sababu tuko ndani ya Chama cha Mapinduzi.